Pia mazingira ni mazuri, tunaona vitu vingi kama tunaona kwenye historia ya nchi yetu kwamba kuna ziwa Victoria, so tunaona yale mawe makubwa nini, tunafurahi, tunaona kama tuko kwenye utalii fulani.
Yeah, unaona kama uko kwenye utalii fulani, lakini mmekuja kwa mara hii kucheza na Pamba.
No.
Ulivyofika sasa zamu ya Pamba, kama unakuja kucheza na Pamba, neno gani ambalo lilikuja la kwanza kichwani kwako kwamba unaenda kukutana na timu ya Pamba ambayo ilikuwepo zamani kwenye ligi kuu lakini baadaye ikapoteana, lakini Coastal imekaa muda mrefu sana kwenye ligi? Nini ambacho kilikuja ndani ya akili yako kwamba naenda kucheza na Pamba Jiji? Ulichukulia kwamba Pamba ni timu ya aina gani, na hivi sasa uko hapa na kesho ndio itakuwa shughuli yenyewe?
Kwanza Pamba ni timu kubwa na pia Pamba ni timu ya kihistoria pia, kwa sababu sisi tunasoma tulikuwa tunaiona Pamba kwenye TV and then timu ambayo nzuri, inajipanga vizuri, mazingira iko vizuri katika viongozi, so Pamba ni timu kubwa. Sisi tumekuja hapa tunajua Pamba ni timu kubwa, tunaheshimu Pamba, so tumekuja kupambana nayo tupate pointi tatu. Tunajua Pamba wana morali nzuri kwa sababu wameshinda mechi mbili mfululizo, so watakuwa na morali yao juu. Kwa hiyo sisi wenyewe tutakuwa tumejipanga vizuri kupambana na Pamba, tujue tunafanikisha vipi na tunashinda pointi tatu au tunaondoka na moja, ila tusiruhusu kufungwa kwa sababu sisi wenyewe pia tuko vizuri, tuna mwendelezo mzuri, tumeshinda mechi nyumbani, so tumejipanga dhidi yao Pamba kwa vyovyote.
Matokeo ya Pamba kumfunga Azam hayakuwashtua vyovyote vile, tukiachana na timu, lakini pia kwa wewe binafsi?
Kwangu mimi matokeo ya Pamba hayajanishtua kwa sababu Pamba timu ambayo imejipanga imepata ushindi nyumbani na pia Azam ni timu kubwa, so Pamba sasa hivi naona inajipanga kila mechi anataka kushinda kwa sababu anataka kujitoa katika sehemu ilipo, so wanapambana ndani na nje ya uwanja ili kushinda kwa sababu wapate pointi. Kwa hiyo si timu Pamba ni kama sisi tu timu, kwa hiyo sisi tumekuja kupambana dhidi yao ili tupate pointi.
Pamba wanasema hawaangalii historia. Mara nyingi mnapokutana na Pamba mmekuwa mkipata ushindi, mmetoka kifua mbele, ila wao wanasema hawaangalii historia, safari hii kitaeleweka. Nyinyi kama wachezaji, morali yenu ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo huko mnaambizaje? Kwa sababu mnakutana na Pamba ambaye ametoka kumbiti Azam ambaye ni mkubwa kabisa.
Kusema kweli si Pamba tunaheshimu, sio kwamba angalia historia na mpira ucheze na historia, kwa sababu kila kitu kila siku siku mpya inakuja, kwa sababu historia zinabaki tu kubaki. Kwa hiyo Pamba wao wamejipanga kivyao, kwa sababu wao ndio wanasema hivyo na sisi tumejipanga kivyetu, kwa sababu sisi tumekuja hapa hapa Mwanza kupata ushindi au kuchukua pointi moja. Kwa hiyo sisi hatuangalii vitisho vyao wala kusema maneno yao, kwa sababu mpira unachezwa uwanjani dakika 90. Si hizo vitu havitutoi kabisa kwenye mchezo, kwa sababu sisi tumekuja kupambana hapa dhidi yao.
Wewe kama mchezaji kijana bado kinda, unajifunza kipi unapokwenda kukutana na timu ambayo ina wachezaji ambao ni wazoefu, wameshacheza sana ligi kuu?
Mimi kwangu mimi huu ni msimu wangu wa pili, na mechi ya kwanza Pamba tulicheza nao na wachezaji hao wazoefu, tukabiti tukafunga 2-0. Kwa hiyo mimi hicho kitu kwangu yani hakinitii pressure yote, kwa sababu mchezo wa mpira dakika 90 na mchezo wa mpira watu wote wanauona. Kwa vile mechi ya kwanza tumewafunga, kwa hiyo mimi ninahofia nini? Siwezi kuhofia kwa sababu tushafunga. Kwa hiyo mechi ya pili hapa tunakuja kupambana nao, tujue tunaondoka vipi hapa Mwanza na point.
Sawa, labda ningeuliza, tumeona kwamba ukiangalia hata kwenye kikosi chenu cha Coastal Union, ukiangalia wewe ndo mchezaji mdogo, labda ungetuambia malengo yako wewe hasa katika kuvitumikia hivi vilabu na malengo ya kuzidi kusalia katika klabu hii ya Coastal Union au na malengo ya kwenda kwenye klabu nyingine?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa mafanikio, kwa sababu mimi nimelelewa Coast pale, nimekuwa Coastal Union na nahudumu sasa hivi mwaka wa pili zaidi. Kwa hiyo maisha mwaka wa kwanza najua Coastal Union na maisha mwaka wa pili najua, na pale mimi nililelewa na maisha kule kwetu najua kila kitu. Kwa sababu wao pia hawezi kunikataza mimi kuondoka Coast, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa biashara. Kwa hiyo timu yangu ikipata ofa yote ninaweza kuondoka, hawezi kunizuia kuhusu kuondoka katika timu yangu, kwa sababu wanaelewa maisha yangu na mimi naelewa maisha ya timu yangu, so ni kutegemeana, mimi na timu yangu tunategemeana. Kwa hiyo atakayepata riski inshallah tunaondoka timu yote.
Sawa. Tumeshuhudia wachezaji wengi hasa katika Coastal Union ambao wanakuwa wanatoka wanakuwa na kiwango kizuri. Tumshuhudia kama Sopo ambaye alikuwa anacheza katika klabu ya Coastal lakini baadaye akaelekea Azam. Sasa wewe malengo yako ni kucheza hapa hapa ligi ya ndani au kwenda nje?
Mimi malengo yangu zaidi ni kuvuka mipaka nchi yangu, kwa sababu mpira huko ndio mpira mkubwa sana, kwa sababu ni dream ya kila mchezaji mdogo na kila mchezaji anatamani kwenda nje ya nchi, kwa sababu ni malengo makubwa na ni ndoto kubwa kucheza nje ya nchi, kwa sababu nadhani ndio kwenye fedha nyingi, nadhani pia kwenye mtazamo mkubwa sana katika soka letu la duniani nzima tuseme. Hamna mtu ambaye anatamani kucheza Ulaya. Kila mtu anatamani kucheza Ulaya kwa sababu ni ndoto ya kila mchezaji. Ila mimi siwezi kusema kwamba nitaenda Ulaya moja kwa moja, hapana.
Na nikipata ofa timu yoyote kubwa naweza kucheza, kwa sababu mpira ni hatua, unaenda stage baada ya stage kwa kutegemeana na wewe mwenyewe na mwendelezo wako uko vipi, unaweza kufanikiwa.
Sawa. Kila mchezaji huwa anakuwa na role model wake ambaye yeye anajua kabisa huyu anavyocheza na mimi natamani nipite mle mle. Labda wewe ungetuambia role model wako ni nani?
Hapa Tanzania,
Hata iwe Tanzania au kwa dunia nzima.
hapa Faisal, Tanzania Faisal Fei Toto. Namwangalia sana. Ana mwendelezo mzuri.
Na kwa nje.
Kwa nje mmoja wangu sasa Valverde.
Na uwanjani unacheza namba ngapi sasa?
Mimi nacheza namba 6, namba 8 kidogo. Ya, ndo napiga namba hizo.
Kwenye namba ambayo unaicheza, nafasi ambayo unacheza namba 8 namba 6. Tukiachana na yule role model wako, lakini mchezaji gani ambaye awe wa nje, ametokea nje kwa maana sio Mtanzania, na yule ambaye ni wa Tanzania ambaye unaona akiwa unaenda kukutana na timu yake unakuwa mara nyingi unamhofia?
Mchezaji wa nje. Mchezaji wa nje. Hizi timu zetu za Tanzania.
Yeah, timu za Tanzania.
Mchezaji wa nje ambaye nikutana naye kwenye mechi na mhofia.
Unajua leo shughuli itakuwepo.
Shughuli itakuwepo. Labda Maxi.
Max wa Yanga. Kwa nini Max? Na kuna wachezaji wengi sana ambao kwa nini umemchagua Max? Max ana vitu gani vya tofauti kuliko wengine?
Maxi kwanza sio mvivu, Maxi muda wote yuko strong, yani ana mikimbio mingi, yani hana uvivu kwa maana stay sehemu fulani, yani muda wote anataka mpira, muda wote anapambania timu ili ipate ushindi.
Semfuko, kuna jambo moja ambalo mimi kwa wachezaji ambao wengi ambao wanatoka chini ni mara likiwa linawasumbua sana, kwamba kuna baadhi ya wachezaji wakiwa wanatoka wanakuwa labda wanafikia kwenye level kubwa hata hii ambayo sasa hivi uliopo, wao wanasahau wale makocha ambao walianza kuwatengeneza tangu utotoni.
Yeah.
Ni kocha gani ambaye wewe kwako tangu utotoni hadi umefikia hapa leo, yaani kwako ni kocha wako bora na ndo alisababisha hadi leo ukafika hapa?
Yeah. Mi kocha wangu bora yupo Shaban Bakari yupo. Shaban Bakari hatujasahau, sijamsahau kabisa, sijawahi kusahau mtu. Yeah.
Ana vitu gani tofauti na wengine ambao makocha wote uliokutana nao hadi timu ya taifa umemchagua Shabani Bakari?
Yeah, kwa sababu wewe swali lako umesema ni kocha ambaye timu za chini ambayo
Yaani kuanzia chini hadi leo, yani ambao unasema huyu mimi ndo kanichepa hadi nikafika hapa.
Mimi kwa sababu sijapitia timu nyingi, mimi timu yangu ni moja nimecheza Coast, kwa sababu naweza kusema Shaban Bakari kwa sababu yeye ndo alitutoa chini, alituona katika tunacheza wadogo mpaka, kwa sababu sasa hivi ni kocha wa timu B, kwa sababu alitutoa mtaani mpaka kutoka timu B pale. Na nasema Shabani kwa sababu Shabani alitutoa kwenye timu ndogo, ila kwenye stage kubwa huku nadhani Mwalimu Zahera ndo alitupa nafasi kabisa. Mwalimu Zahera alituamini na kutupa nafasi timu kubwa. Yeye nadhani ndio chanzo kikubwa ASFC kwa hapa nadhani pia.
Ndani ya Coastal, nani mchezaji wako bora ambaye unasema huyu brother nikiwa naye kwenye timu hata akiumia naanza kuona leo kutakuwa kuna changamoto?
Nani Gwalala, Grayson Gwalala.
Gwalala. Lakini nina jambo moja pia la kuhitaji kufahamu kutoka kwako. Umeitwa national team. Wengi wakiitwa national team huwa wanapokea tofauti. Wewe utatuambia jinsi ambavyo umepokea, lakini kama Mtanzania ni kama sasa umevalishwa jezi au combat ya kwenda kuipambania Tanzania kwenye vita vya kuleta kombe la AFCON hapa Tanzania. Tunataka kufahamu hisia zako baada ya kuitwa, lakini pia ni namna gani utaenda kuipambania timu ya taifa Tanzania.
Mara kwanza kuitwa nani AFCON kushiriki, nadhani hisia zilikuwa kubwa sana. Nadhani nafasi ilikuwa kubwa sana kwa sababu wachezaji walikuwa ni tofauti tofauti, na mimi nilipata nafasi ile pale. Nilishukuru sana, na kitu ambacho nilikaa nikawaza siku zote napambana ili nipate nafasi ya kuitwa timu ya taifa, na kweli matunda niliona, nipambana kwenye timu yangu na nafasi nikapata, kwa sababu kucheza timu ya taifa ni stage kubwa na kila Mtanzania anatamani kucheza timu ya taifa. Na wachezaji ni wengi sana Tanzania hapa wanatamani kucheza timu ya taifa. So ile nafasi nadhani nafasi kubwa sana kwa kila mchezaji. Lakini mimi nilipata nafasi ile, kwa kweli nilishukuru sana na nikasema kweli juhudi zako unaweza kutoboa, kwa sababu ukifanya juhudi inaonekana kuliko kufanya lele mama, yani unatakiwa pambana nadhani. Pambana ndio inafanya mimi nifike pale. Kweli nikaona matunda na Mungu anajibu dua zozote zile anajibu. Kwa hiyo inabidi upambane, alafu nimtangulize na Mungu wako. Pambana.
Swali la mwisho, neno moja kwa mashabiki wenu wa Mwanza.
Mashabiki wetu wa Mwanza hapo kwa Mzee Hau nadhani wajitokeze sana, wajitokeze kwa wingi. Mechi inaonekana kabisa hii sio ngumu sana na wala sio rahisi sana, iko 50-50, mechi tunaweza kushinda. Lakini pia waje kutupa ushirikiano hapa Mwanza kwa sababu ni timu yao, wajitokeze kwa wingi, ushirikiano wao ndio utatupa nguvu sisi kupambana zaidi. Na wanatanga wazidi kutusupport huko Tanga, watuangalie sana, watuombee dua ili tupate ushindi turudi nyumbani kwa sherehe.
Semfuko, mwisho kabisa. Unapokuwa kuna watu wanapokuwa wanafunga magoli wanakuwa wanasema hii ni dedication kwa mtu fulani.
Yeah.
Wewe unapofanya vizuri uwanjani, wewe dedication kwa nani? Mwisho kabisa tunamaliza.
Mi na dedicate sana kwa familia yangu kwa sababu mama yangu hajawahi kuniacha hata siku moja. Anytime ananiombea dua kila siku, kila siku ya mechi ananiombea dua, nadhani Mungu anaona. Kwa hiyo mimi na dedicate kwa mama yangu kila nikifunga goli lote mama yangu lazima aone. Hajawahi kukaa nikafunga goli mama yangu hajaona. Kwa hiyo unajua mama yangu kaona kafurahi, familia imefurahi, sawa, nafurahi sana.
Happy Valentine kwa mama. Happy Valentine kwa mama.
Asante sana.